Kwa majina naitwa Potipote Fundanga. Mimi nina zamana mbili kwenye hii kata ya Kawe na kwenye nchi hii ya Tanzania. Zamana ya kwanza mimi nilikuwa ni afisa habari wa shirikisho la ngumi za Tanzania BFT, ambayo ndio amefanya haya mashindano, na huu mwaka yani naona mashindano na mabadiliko makubwa tofauti na zamani tulipokuwa tukifanya.
Kwa nini?
Kwanza naupongeza uongozi uliopo madarakani wa sasa, hususan nampongeza mheshimiwa mwenyekiti wa mashindano kupitia ngumi za wanawake. Naenda kuiona Tanzania mpya kupitia michezo, hususan kwenye mchezo wa ngumi kwa akina mama. Lakini dada yangu Jacqueline ni dada wa mfano kwenye nchi ya Tanzania, ni dada wa mfano kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Ni wadada wachache sana wanaounga mikono hususan michezo ya ngumi kupitia wanawake. Dada Jacqueline, umeupiga mwingi na chenchi inabaki.
Kwa ufupi tuambie namna ambavyo vipaji umeviona hapa na safari sasa ya kuelekea Serbia katika michuano ya dunia.
Mimi nilivyoona toka mashindano yameanza jana na leo mpaka kesho Mwenyezi Mungu akitujalia siku ya fainali, ni kwamba tunaenda kuipata timu ya taifa mfano, na mfano wao unaletwa kama zawadi kwa nani? Kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana tournament hii imetumiwa jina la Samia Suluhu Championship Tanzania. Niwapongeze sana BFT, nipongeze sana mwenyekiti, maandalizi mazuri, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowapongeza ninyi waandishi wa habari, hususan Kipepeo. Mjitahidi sana kurusha na kutangaza mchezo huu kupitia ngumi za kina mama. Lakini wanawake wote Tanzania mngekuwa wanawake wa mfano kama dada Jacqueline kwa wanavyojitoa kwenye michezo ya ngumi, kwenye masuala ya ngumi, kwenye masuala ya vijana. Huyu mama tumpe maua yake.
Asante.